Asifiwe Mwokozi Yesu, Bwana wetu Yesu asifiwe. Karibu kwa hiki kipindi ambacho ni kipindi cha baraka sana, ni kipindi cha utukufu, ni kipindi ambacho cha kubariki na cha kuinua. Nataka kusema ya kwamba mpendwa, katika haya maisha ni kushikilia imani katika imani, kushikilia imani na kumwamini Mungu katika maisha yako. Na nataka kusema ya kwamba haya maisha pasipo Mungu ni maisha ambayo ni maisha bure. Nataka kuambia mpendwa ambao umekata tamaa katika maisha, labda umekosa imani katika maisha, usikate tamaa kwa sababu kunaye Mungu ambaye anayeokoa na kubariki na hata na kuinua. Wewe ambaye umepitia changamoto katika maisha, umekosa tumaini katika maisha, kunaye Mungu ambaye anayeokoa. Nataka kusema ya kwamba katika neema ama mienendo, pasipo katika hii dunia, pasipo huyu Mungu hauwezi jipenyesha mahali popote, ama hauwezi songa ama kuinuka. Mungu akutende mema we mpendwa, ndugu, dada, na awasaidie kuona baraka zake na aonyeshe njia ambazo zinazompendeza. Maana wengine wametumbukia na dhambi, wamekosa hata maisha mapya, maisha ya kumpendeza Mungu. Wewe ambaye ni mgonjwa, amini Mungu utapona. Wewe ambaye uliotasa, amini Mungu atakupa watoto wazuri wanaompendeza na wanaopendeza wanadamu hata na Mungu. Mungu akupe watoto ambao watakuwa watoto ambao wanaompendeza Mungu na hata binadamu. Maana watoto wa siku hizi wamepotea katika njia ambazo kutoamini wazazi na hata wengine kuwadharau, wengine kiburi, lakini wengine hata kutosikiza wazazi. Wewe ambao unanitazama na wewe ni mtoto, maandiko yanasema ya kwamba kitu ambacho inafaa unapasa kufanya, heshimu mzazi wako, ndipo miaka zako sikaweze kupata kuongezeka. Maana usipoheshimu mzazi wako hauwezi ishi miaka mingi. Biblia imesema heshimu baba na mama. Maana usipoheshimu au wazazi wako, hautaheshimu hata wazazi wa nje, hautaheshimu wazazi wako wa kiroho. Kwa hivyo wewe heshimu Mungu na kumtumaini. Heshimu wazazi wako pia na kumheshimu pia Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Ukitaka kunipata kwa YouTube channel, andika Felix Mwanja na utanipata, na Mungu akubariki sana na akutende mema. Shalom.
Siwezi.
Mimi siwezi neno lolote bila wewe.
Mwambie Bwana Yesu, mimi siwezi jambo lolote,
Yesu, mimi siwezi jambo
jambo lolote